Kwenye stori za kiburudani, mimi naitwa Gama Clinton na hii hapa ni Vibe TV Online kutokea USA, ambapo Tanzania tulikuwa tunashiriki kwenye tuzo za BET tukiwakilishwa na mwanadada kutokea Tanzania Abigail Chams ambaye anafanya poa sana kwa sasa hivi na ngoma yake ya Me Too, lakini ngoma nyingi sana ambazo zimefanikiwa kupenya international zinaendelea kufanya poa sana. Na Abigail Chams ni mtu ambaye alifika Marekani na of course tulimwona kwenye red carpet
Tanzania, of course. I'm Tanzanian, so I have to say Tanzania. Beautiful beaches.
ya tuzo za BET akiwa na yuko na mastaa mbalimbali kutokea kule ambao walifanikiwa kufika kwenye usiku huu wa tuzo. Na kwa bahati mbaya Tanzania hatukufanikiwa kuchukua tuzo hiyo. Hii ni baada ya tuzo hiyo kuchukuliwa na mwanadada kutokea Brazil. So sio mbaya kutokana na mdada huyu kuendelea kufanya vizuri sana kwenye mziki na anaendelea kutoboa kimataifa. Huenda ikawa ni njia nzuri zaidi ya kuendelea kupenya international. So
I heard this is actually my first BET award. And yes. And I mean, if you're gonna get one, might as well start with the Ultimate Icon Award. But really, it's incredible to be here alongside Kirk Franklin, Jamie Foxx, and Snoop. I love you guys. Congratulations.
next time nadhani Abigail Chams ni mtu ambaye ataweza kuchukua tuzo hiyo. Tukirudi Tanzania ni kwamba kulikuwa na story ambayo ilikuwa inaendelea kusambaa kuhusiana na Diamond kuoa Zuchu. Story ambayo imekaa kama siku mbili tatu hivi lakini ikapotea. Na kitu cha kushangaza ni kwamba msanii Diamond Platnumz alitoa ile posti ambayo alikuwa amepost kuhusiana na kumuoa mwanadada msanii wa Bongo Flava Zuchu. Maswali mengi yamekuwa ni kwamba kwa nini Diamond ameamua kuondoa post hiyo ambayo imekaa siku mbili tatu, mwisho wa siku ikapotea. Why? Kwa nini? Diamond ni mtu ambaye ni superstar ukilinganisha ndoa ya Jux ni ndoa ambayo imetrend zaidi ya mwezi mmoja. Isingekuwa rahisi sana kwa msanii kama Diamond kuweza kuona kitu hicho kama kitu cha kawaida. Maybe tutarajia vitu vikubwa zaidi kuhusiana na ndoa hii kubwa ambayo Watanzania wengi walikuwa wanaisubiria kwa muda mrefu sana. Watu wakawa wanajiuliza labda Diamond anashiriki kwenye dili za mikakati ambazo labda huwa anafanya labda na serikali, kwa sababu ukiangalia tunaelekea kwenye kipindi cha uchaguzi. Maybe ilikuwa ni attention ambayo ilitengenezwa kwa ajili ya kuweka mambo sawa kuelekea uchaguzi huu, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanaendelea na watu wanafikiri kwamba ilikuwa ni sehemu sahihi kuendelea kuzima kiki ambazo zilikuwa zinaendelea hapa mtandaoni, no reform no election. Lakini mwanadada kutokea South Africa ambaye alikuwa ni mke wa Diamond Platnumz, Zari the Boss Lady, amempongeza msanii Zuchu kwa kuwa na uvumilivu. Angalia, yeye ni mtu ambaye ameishi na Diamond lakini hakuwa na uvumilivu kufikia mwanadada Zuchu. Lakini pia Tanasha Donna naye alikaa na Diamond lakini na yeye pia hakuweza kufikia uvumilivu ambao anao Zuchu. So hii ni kitu kizuri ambacho kimewafanya Watanzania wengi wajue kuwa Zuchu anapenda Diamond na hayupo kwa ajili ya kufeki wala kutafuta attention. Bali zaidi ni kwamba Zari the Boss Ladies amewatakia maisha mema sana, kama kuna ukweli kwamba ni kweli Diamond atakuwa amemuoa Zuchu, na itakuwa ni kitu poa sana kama kuishi na mwanadada ambaye anakupenda. So hizi hapa zilikuwa ni stories za entertainment. Mimi naitwa Gama Clinton. Yeah, unaweza kunifollow kwenye Instagram pamoja na TikTok kwa jina la Gama Clinton, Vibe TV Online.